The Legends Edition. Fahamu waliofanya na wanayoendeleza magwiji wetu wa spoti katika nyanja mbalimbali.
Bila shaka tuko katika segment ile ya Legends Edition, na muda ambao tumetoka tulikuwa tunasikiza mzee mzima Melki, na tuliwaambia msiende mbali kwa sababu kuna gwiji mwingine hapa ndani kwenye studio atakuwa anajitambulisha na atakuwa anatuambia pia how he has prepared to change the sports ya hapa chuoni. Tuliwaambia kwamba sisi tunataka tu kusikia mambo ya sports. Tukisikia watu wanacheza sports vizuri, tukisikia wana sports hawalalamiki, hiyo ndio kazi yetu. So bila shaka wacha tumsikize. Karibu boss.
Ah, nashukuru sana kiongozi.
Kwanza kabisa wacha nikupatie one minute umake your introduction, useme unafanya nini, kila kitu ambayo unataka watu wajue.
Nashukuru, nashukuru mzee. Kwa majina, kwa wenye hawanijui ni Collins Kiplangat, a student here in St. Paul's University, taking Bachelor's of Education Arts. Na mimi mwenyewe ni mwanaspoti kama mnavyosema, nacheza mchezo wa volleyball huko chini field, main field. Kwa wenye hawanijui tunakuanga huko from 4 to 4:30 to jioni kitu 7 hapo hivyo tunakuanga huko chini. Yeah.
So that's all about you.
Yeah, that's all about me. Sina mambo mengi.
So umejitokeza kwamba ukasema unataka kusimama hichi kiti cha sports and co-curriculum activities, si ndio?
Yeah.
Kwanza kabisa tujue like ni nini ambayo imekumotivate ama ni nini uliona ifanyiki vizuri ukasema nikikuwa kwa hii kiti I can change a lot.
Nashukuru. Kwanza ni moja, mimi mwenyewe nikiwa mwanaspoti. Na nikiwa mwanaspoti ndio nikawania hichi kiti cha Sports and Co-Curricular Affairs ni kwa sababu mimi mwenyewe naelewa shida ambazo tunapitia kwa uwanja. Unajua, huwezi enda mahali, siwezi wania kiti cha president ama niseme niwanie SG. Hiyo siwezi kudanganya nitaweza, hiyo siwezi. Lakini ikifika ni masuala ya spoti, mimi naelewa shida zote sisi kama wanaspoti tunapitia. Ndio kwa maana nikasema, wacha mimi nijitoe mwaka huu nisimame katika hichi kiti, nione vile nitasaidia wanaspoti wenzangu. That is to all sports, like all the sports here in St. Paul's University.
So hiyo ni challenge gani major yenye umeona like ina affect across all sports hapa ndani?
Challenge major yenye saizi tuko nayo sisi kama wanaspoti. Kwa mfano acha niseme tuko na challenge ya personnel. Personnel like for example coaches to all sports. Few sports wako na coaches, that is handball, volleyball and football. Hao wako na coaches. But ukipata hizi spoti zingine kama hockey, basketball, alafu upate rugby na upate hizi sports zingine za indoors, tennis, badminton, nini, darts, hawana coaches. Na hiyo ni one of the major challenges yenye tuko nayo saizi kama wanaspoti. Haya, kitu cha pili ni equipments, training equipments. Unapata kuna spoti zingine hawana kabisa equipments. Kwa mfano, tukianza na football. Football tulikuwa na very good team ya football last year.
True,
Actually walienda hadi last year walifika hadi playoffs. Si ndio?
Ni hii mwaka tu wenye walienda.
Hii mwaka kidogo wamelegea kwa sababu sahi hawana equipment. For example, saizi unajua mpira football wanatumia, yes, shule imewapea mipira but imepea hao mipira haiko in good condition. Saizi mpira wanatumia ni mpira ya Sundowns. Hiyo ni mpira ya club, outside club. The best ball, like mpira iko conditioned vizuri, inaweza cheza. Wanatumia mpira ya outside. So unaona hiyo ndio challenge tuko nayo huko chini. Haya, tukikuja roll ball. Roll ball tuko na very good team ya roll ball. Hiyo nayo siwezi kudanganya. A very good team. But sasa we need to reinforce it. Tukireinforce it in terms of roll ball wanakuanga na shida na challenges na wheels. Cause they use wheels for braking. Unajua huwezi brake kama una wheels mzuri. Volleyball wanapata challenge sana before wapewe hizo wheels. Sasa mimi nita advocate na wapewe wheels mapema. Mpira pia hawana ya training. Unapata wako na moja na ni moja yenye ilitumika, I guess sahii naweza sema imetumika for 2 or 3 years. Hiyo ni roll ball. Like hii ni team inatupelekanga mpaka nationals. Jujuzi wamekuwa nationals Kakamega, si ndio? Hiyo ni roll ball men na hawana mpira. Sasa hebu niambie, wakipewa mipira mzuri, wakuwe na like all the equipments, training yote, wapewe cones, wapewe nini, wakuwe tu like wao wana focus na training, niambie tutakuwa wapi?
Na sijui sasa utatumia criteria gani ndio uhakikishe hizi timu zote na hizo vitu zote zenye umesema Kwa sababu tunajua hata wale wenye wako kwa ofisi sahii, they are saying the same thing. Na unajua ukikuwa kwa ofisi uko na procedure, si ndio?
Yeah.
Juu wewe huwezi tu sema mimi nitafanya hii na hii, lazima ufuate ile procedure. So at some point ukifuata procedure unaweza pata una give up, unachoka juu unaona hawa implement. So what will motivate you to keep fighting for these things?
What will motivate me to keep fighting for these equipments and everything is that I know the offices that I need to go. Even if it takes me all the time that I'll be here in St. Paul's going to these offices, even if I'll be waking up in the morning, go to the office, I'll do it to make sure that these sports get what they need so that we can improve sports of St. Paul's University. Yeah.
Another challenge that is facing the school right now. Umemention about the teams na how good they were. But one of our observation ni kwamba wale wase walikuwanga wanoma kwa hizi sports, time yao ya kusoma iliisha, wameenda. Na hapa ndani ukiangalia kuna a lot of talent, but kuna majama wengi hapa hivi hawajitokezangi kukam kucheza. But ukifuatilia hata pia high school ama ile place walikuwa, unapata walikuwa wanacheza other sports. Na juzi tuliangalia hii timu yetu ya women's, unapata kwamba madema hawajitokezi kucheza ball. So mi nauliza, we utachampion aje ndio hawa wase wenye wako na talent na wako hapa ndani wakam wajitokeze wacheze ball? Na unajua by so doing team zetu zitakuwa strong na tutarudi back to our glory days.
Yeah. Hiyo ni ukweli. Kwa kitu nitafanya kuchampion hao watu, like, yeah, in St. Paul's University we have so many talents. Talents. Watu wako na talents hapa ndani. But sasa kuishowcase ndio inakuwa shida. Na this inatokea kwa sababu ya opportunities. Unapata students, kitu tu moja ndio like huwa inafanyika sana kwa hii shule. Kitu moja ndio inafanyika, tunaenda KUSA. Mtu kama mimi mwenye nilijitolea nacheza, tunaenda KUSA weekends. But what if tuseme tukuwe na like interdepartment? You know, tukisema, tukikuja kwa ground tuseme tukuwe na interdepartments, this is tutakuwa tumeguza wale watu wenye walikuwa hawachezi, yes, but walikuwa na like wanaweza cheza. Sasa mtu atajitokeza anasema, "Ebu nijaribu hii interdepartments nione venye itakuwa." So by doing so, then kwa hii interdepartments, to the winners tunawapea medals na tunawa reward vizuri. Unajua itakuwa kama motivation, kumotivate these players so that they can see like, I can do it. Unajua sasa hivi tumewaachilia, inafika like wana give up, but tukiwa motivate itakuwa like a big stepping stone.
Na kuna watu wamejaribu hii stuff ya interdepartments, but most of the time tunapata tu ni kwamba ni squad ya futa ama ni football peke yake tu ndio huwa inacheza. Kila interdepartment ni football peke yake huwa inacheza. So utachange aje ndio hawa wasee wengine wa roll ball, other games? Juu unajua pia drama ina fall under your docket.
Yeah.
So utachampion aje ndio kama ni ile day ya sports, ama kama tutakuwa na two different days ya kucater for all these sports, bure tu all these sports zicheze, like how will you manage that to happen?
Kitu nitamanage happen ni, kwanza nita make sure like tuna exclude school teams. Kwa hiyo tunasema tuna make sure tunajua watu wa school team. Like, let's say for example tutumie football. Watu wa school team wa football, hatuwezi sema wote ni wa course moja, si ndio? Yeah, hatuwezi sema wote ni wa course moja. Sasa tuna make sure tunajua each and every player wa school team ni wa department gani. Tukijua hivyo, so ndo tuna split, tunawaambia tuna make sure hamchezi same department. Kama like ati mcheze kama football team. No. Tuna make sure each and every department, like tuna make sure each and every player tunajua department yake. So that wacheze, kila mtu acheze kwa department yake. Ndio tuone vile tutafanya. Aya, drama the same. Tutafanya same for drama. Kitu nitakwambia ni hizi interdepartments zimekuwa, drama clubs hazijakuwa zinaincludiwa. Yeah, na mimi nikiingia kwa ofisi, if given the chance, nita make sure that these teams wanakuwa like wana participate because they are part of us. And these are also activities. You know, mtu kaa mimi siwezi kudanganya, ikifikanga saa 10, kichwa tu inaring niende tu uwanja. Sasa ndio maana like pia wao wakiincludiwa itakuwa best. Yeah.
Na wewe umekuwa mchezaji wa St. Paul's to close to 3 years now, si ndio?
Yeah.
Na one of the challenge imekuanga like players wana experience ni kwamba mlienda mkacheza game weekend, allowance haikukam.
Yeah.
Mumekaa hadi Monday, Tuesday, allowance haijakam.
So hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili ni wasee tena wanasema like the allowance, like it is not enough. Juu unajua pale ukienda games uta need kukula fiti. So ukienda kukula fiti, that is like unakula 150. So ukiminus 150 maybe from ile allowance unapata, like will you champion for an increase in allowance, na utasaidia aje pia kutokuwa na delays in allowance ya mchezaji?
Ya kwanza kwa mambo na allowance, sisi kama players tunaendaga, ukweli nayo ni kwanza this semester nitakwambia tumekuwa na real challenge na accounts ya shule. Hatuelewi shida ni nini, but kitu najua ni tukifuatilia tuulize, wanatuambia ni mtu mmoja hajasign. Sasa mimi kitu sielewi ni sisi players tunafosiwa to sign hizo allowance sheet, but mbona huyu mtu mmoja mwenye anasema hajasign asisign mapema? So kitu mimi nita advocate ni hizi list za allowance zikuwe zinaenda mapema, zisainiwe day ya kurelease pesa, of which sisi pesa huwa inareleasiwa on Friday ya players. So day ya kurelease pesa wasikuwe na excuses ya ati ijesainiwa. Juu hiyo ndo the only excuse wanatumianga, like ati wajasign allowances. Another thing ni about allowance increment. Yeah, nitasema it's a big challenge. For me personal, it's a big challenge. Yeah, juu allowance tunapewa, tukijilinganisha na other institutions, kuna institution wanapewa allowance mzuri, a good allowance yenye we ukiwa player una feel like hapa wamenichunga. So mi sita promise sana ati sijui nitafuatilia nini nini nini. Kitu nitafanya tu nitaileta into the table of the sports department here in St. Paul's University through the dean and sports tutor Gibson. They were like, hawa ndo wanaweza tuchampionia like hii allowance increasiwe, juu sisi ni players, na ukiwa player si ati unachezea tu shule like kumarket tu shule, unacheza pia upate kitu. Sasa mi nitataka like hata kama wataongeza kitu kidogo kwa hiyo allowance tuko nayo sahii, itakuwa best. Hiyo ndo kitu nitachampion nayo.
So today if elections are voted na umepita, umeingia kwenye kiti, what is your first order of business, ama ajenda gani ya kwanza yenye utaichampion?
Agenda ya kwanza yenye nitai champion ni to make sure that all sports zinapewa training equipment. All sports. Kuna spoti aki zinaachiliwa vibaya na si feel poa mimi mwenyewe kama player. Sisi volleyball siwezi sema tuko na big issues sana na mipira, but tunataka pia good condition mipira. Tuko na mipira but tumeweka solution. Iliharibika, but tukisema turudishie shule, wanatupeleka tu hivi hivi. Tukatujitolea sisi wenyewe tukaiweka solution ndani. So hiyo mpira inakuwa ni mzito, si standard weight. So tunahitaji like equipment. So tuta make sure football wako na enough balls, hockey pia wakuwe na mipira na hizo hockey sticks, those are equipments. Wakuwe na hizo hockey sticks, hizi cones, football, hockey na maybe roll ball kama watazihitaji, of which najua wanazihitaji kujifunza kuskate. So nita make sure first thing nikiingia kwa ofisi, if elected, nita make sure all these sports wanakuwa na equipment ya kutrain.
So what is your stronghold as an individual, yani in your perception ama in character?
My stronghold. My stronghold ni nakwanga social na everyone. Yeah, mimi si mtu mwenye like nitafika hapa nikupite. Onyi nikikupata mimi nitafika, "Hey, Onyi uko aje?" Mimi ni mtu like niko social na everyone. Huwa sichagui ati wewe uko aje, uko aje. Ah ah. Mimi ni mtu liko like social to every person.
Na kabla tumalizie, najua hii swali bwana Komanda angekuulizia kwamba umeona juzi, actually yeye ndiye ameianzisha juzi, kwamba in every game anahakikisha ako pale na kamera anafuatilia. Si huwa mnapata like pictures zenu ziko well edited, kazi safi, kazi nzuri.
Yeah, ukweli kabisa.
So most of the time anapata challenge kwa sababu unajua si position ambayo iko allowed na school. So sometimes anapata kitu, sometimes anakosa.
Anakosa.
So like utachampion aje bwana Komanda ama na hii jamvi la spoti, kwa sababu sisi tuko very keen na sports such that pia shule itutambue na hii kazi like ikuwe legislated.
Yeah, pongezi sana lakini mnafanya kazi nzuri. Kufuatilia mambo ya spoti siwezi sema ni rahisi. Kama utapata tume weekends unapata tunatoka kila weekends maybe uko na shughuli. Aki tunashukuru sana kwa tunapatanga good quality pictures. Hiyo naye nitasema tu kweli. Sasa kitu nita champion hii kina Komanda mpate kitu ama like mkuwe recognized na school ni tuta make sure like, see, we are marketing our school, right?
Yeah.
So because we are doing marketing to our school, why is it that tunakosa slot ya huyo mtu mwenye Anakuja kutupiga picha ya kumarket shule. So nita make sure tunaweka hiyo slot ya watu wana market shule, hata kama watakuwa watu watatu. Slots ya watu watatu si mbaya. This is a big institution na huwezi niambia tutakosa pesa ya kulipa watu watatu. That's not like, hiyo haiwezi kuwa any excuse. So mi nita champion hawa watu wapewe slots ya like wapate kitu pia wao. Tukienda wao pia wafeel, ah, ni timu moja tunaenda. It's a St. Paul's University family, yeah.
So lastly, because of time, nataka nikupatie one minute useme your parting words, na pia kama unataka ku shout out to anybody, you have the platform.
Ah, nashukuru sana. Mimi natakia tu delegates wote, nawaomba kura kitu ya kwanza, come 21st March. Hiyo ni I guess a week from now, wacha tuseme tu a week from now, juu hii wiki tayari tumemaliza, sio sema bado tuko nayo. Mimi naomba kura yenu, Sports and Co-Curricular Affairs, vote Collins Kiplangat, vote for change, eh. Kitu tuna make sure that we change the schools. Aya, watu nita shout out ni Kitaka, our volleyball captain, my coach amenitoa far, nilikuwa from zero, amenitoa far, and shout out to all St. Paul's University. Yeah, thank you.
So msikilizaji, that was it about the Legends Edition. So najua muda wetu umeisha, lakini bwana Komanda atakuwa anakuja in the next few minutes atupatie zile odds za leo na pia atuambie about Linebet. So usiende mbali, tunarudi just in few minutes.